Ni rahisi kuona umechelewa kwa akili za kibinadamu, lakini ni muhimu kutambua kwamba msalaba hujawahi kumchelewesha mtu. Kama Mungu anataka kukusaidia kupitia msalaba, ni jambo la wewe kuamua kibinafsi. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Kwa hiyo msalaba una neno, na neno la msalaba kwetu sisi ni wokovu, kwa wao wanaopotea ni upuuzi. Msalaba unapoingia kwenye maisha ya mtu, kuna vitu tutakwenda kuangalia. Kitu cha kwanza kinacholetwa msalaba unapoingia kwenye maisha ya mtu ni badiliko la kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo unaandika, unaweza kaandika. Msalaba unapoingia kwenye maisha ya mtu, kitu cha kwanza kinacholetwa ni badiliko la kweli. Ni badiliko la kweli. Kitu ambacho shetani anakifanya kwenye maisha ya watu, ana tabia ya kubadilisha ile asili ambayo Mungu ameiumba ndani ya mtu, ambayo inatengeneza hatima ya mtu katika wema. Shetani anachokifanya akiingia, anaharibu asili yako na kutengeneza hatima mbaya kwenye maisha yako. Sasa msalaba unapoingilia kati, wenyewe unahakikisha unarudisha hatima ile ile ya kwanza ambayo Mungu aliikusudia kwenye maisha yako. Na ndio maana msalaba unamzaa mtu mara ya pili. Bwana Yesu apewe sifa. Sisi tunazaliwa mara ya pili si kwa sababu nyingine yoyote, ni kwa sababu ya kurudishiwa ile haki na ile aina ya maisha ambayo tuliipoteza mwanzo. Bwana Yesu apewe sifa. Kila mtu hapa Mungu kuna namna ambavyo amemkusudia. Kila mtu hapa tulipo kuna namna ambavyo Mungu amemwandalia maisha. Sasa hayo maisha yanavurugwa hapa kati. Kitu ambacho kinaweza kikakufanya ukae kwenye nafasi yako tena, Mungu akusaidie, ni kazi ya msalaba peke yake. Nje ya kazi ya msalaba hakuna msaada. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa. Tutaangalia mfano kwa Paulo. Wangapi wanamjua Paulo?